Meha, ninaabudu katika kanisa la Evangelistic Assemblies of God EAGT Joel Center, Baghdadi hapa mwisho lami. Siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023 tumekuwa na sherehe ya vijana hapa kanisani kwetu. Sisi katika dhehebu letu la EAGT vijana wanajulikana kama CGM. CGM maana yake ni Christ Gospel Messenger. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumekuwa na sherehe nzuri ya Mungu ameonekana kwa ujumla, watu wameabudiwa, na lengo la sherehe hizi, lengo kubwa ni kutegemeza. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumefanikiwa kutegemeza, na zawadi ambayo tumetegemeza kwa kweli imekuwa ni nzuri, na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji pamoja na familia pia wamebarikiwa na ile zawadi ambayo tumeweza kuitegemeza.
Naitwa mchungaji Richard Mtanke wa kanisa la EAGT Joel Worship Center hapa Gongo la Mboto, mwisho wa lami, eneo la Baghdadi. Leo kumekuwa na siku ya vijana ambayo kwa kawaida huwa ni wiki nzima, inakuwa ni wiki nzima ya vijana, ambapo katika kanisa shughuli zote huwa zinaendeshwa na vijana. Wiki ya vijana huwa ni wiki ambayo inalenga kuandaa vijana katika huduma, katika maisha binafsi, kuwahimiza, kuwafundisha. Inakuwa ni special kwa ajili yao, kwamba wajue kwamba wao sasa ni safari ya kuanza kujitegemea, kuanza maisha, na wajue kwamba vijana pia ni nguvu ya jamii, ni nguvu ya kanisa, ni nguvu ya taifa. Kwa hiyo hilo ndio linakuwa lengo la siku hiyo ambayo ni maalum kwa ajili yao, na pia kuwa kama vijana wanaonyesha nguvu yao kulitegemeza kanisa. Kulitegemeza kanisa ni pamoja na kufanya shughuli za uinjilisti, kupata watu wapya, kufundisha watu wapya na kufanya watu wasiomjua Kristo wamjue Kristo kwa injili ya neno, lakini pia na kwa injili ya matendo. Lakini pia wanalitegemeza kanisa kutokana na hali ya kiuchumi, aidha kufanya shughuli mbalimbali za usafi, na vile vile kama mlivyoona wameweza kumtia moyo mchungaji. Nimeona wameweza kuniletea kitanda kizuri kabisa cha sofa na godoro kubwa. Hii ni kuonyesha kwamba wanafanya kazi pamoja na mchungaji, na huwa ni wao wenyewe wanapanga wafanye nini, hawapangiwi kwamba wafanye kitu fulani, ni wao wenyewe wanapanga, na ratiba zao huwa wanapanga wao wenyewe, ila huwa wanazionyesha kwa mchungaji wao kwamba tunataka tufanye moja, mbili, tatu, na mchungaji anapowapa ruhusa basi wanafanya hivyo. Kama mlivyoona, wameendesha mwanzo mpaka mwisho ibada, wamehubiri wenyewe, wamefanya maombezi wenyewe. Mimi kama mchungaji nimekaa tu kama mgeni, na mimi nasikiliza na kuona kwamba wanaweza, kwa sababu mimi sasa hata kama ni vipi na umri nao umeenda. Kwa hiyo kama hatutawaandaa hawa vijana, basi kanisa kesho na kesho kutwa halitakuwa na watumishi wengine wapya. Kwa hiyo lazima tuweze kuangalia na kuona jinsi gani wanafanya. Ndio. Mimi kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu sikutegemea kwamba nitapokea kitu chochote kutoka kwao. Maana yake wangeweza kufanya vyovyote, wangeweza hata kuishia kula ubwabwa, wangeweza kuishia kula keki, lakini nimeshangazwa kuona kwamba nimeletewa zawadi nyumbani kwangu, wameileta nyumbani. Nimeshangazwa kuona hiyo, nimefurahi, nimefurahi.